Na hatimaye dakika za usiku kabisa, Kibu Dennis Prosper Mkandaji tumemtoa Norway aje atufanyie kazi wana Simba, na amefunga goli, amefunga magoli mawili, lakini hili goli la tatu la kichwa ndio goli lenye la pili, ndio goli lenye thamani zaidi.
Goli la tatu, eh? Hilo umefunga wewe.
Ndio goli la tatu, tunajumlisha na la kwao.
Ah, ah, okay.
Goli la tatu la kwenye mchezo.
Akili mtu wangu.
Niko very bright. Kwa hiyo hili goli la pili ambalo amefunga Kibu ndio goli ambalo limeturejeshea imani wana Simba na matumaini. Na niwe mwazi, binafsi hali yangu ilikuwa tete vibaya mno. Roho ilikuwa inatoka nairudisha, inatoka na, kuna wakati nikawa mpaka sioni, yani kama napata malengelenge ya macho hivi. Leo hali sababu nilikuwa nawaza sasa hapa kama tunaokota sare tunafikisha alama 4, huwezi kujua Bravos atafanyaje huku, lakini hiyo sio issue. Mechi mbili za away maana yake tunalazimika kwenda kushinda mechi hizo, tungejitia katika matatizo magumu kweli kweli. Kwa hiyo ushindi wa leo kusema kweli umetufanya tutembee kifua mbele, na raha ya bao la mwisho
La jioni.
la jioni liwe la ushindi, sio la kusawazisha, sio la kusawazisha. Raha ya bao la jioni liwe ni bao ambalo linakupa ushindi na unaondoka na alama tatu.
Liwe la
Na Sfaxien ndo mgawa utamu wetu, lakini sisi ametaka kutubania, lakini hatimaye ametupa kwa tabu.
Ila mlimpa cha mapema sana dakika ya pili.
Tumeendelea kufanya makosa yale yale ambayo tunayafanya kila siku katika michezo yetu. Ukiangalia kwenye hii michuano ya hatua ya makundi, mpaka sasa tumeruhusu mabao matatu. Mabao yote matatu ambayo tumeruhusu kwa makosa yetu sisi wenyewe. Either ni direct mistake, kwa maana mtu anajifunga, ama kumpa pasi mpinzani akaenda kufunga, ama kutengeneza reflection ambayo mpinzani anakwenda kunufaika nayo. Magoli yote matatu ambayo tumefungwa kwa namna hiyo. Hasa kwenye michuano kama hii mikubwa ya Afrika, haupaswi kufanya makosa kama hayo. Tunakubaliana ya kwamba mpira ni mchezo wa makosa, lakini yasiwe ni makosa ya kujirudia rudia tena. Baada ya siku 7 unarudia kosa hilo hilo, baada ya siku ngapi unarudia kosa hilo hilo, linatengeneza usugu kwenye kufanya makosa. Makosa yafanyike, lakini leo umefanya kosa hili, samahani mama, leo umefanya kosa hili, lakini kurudia kosa lile lile unaitengenezea timu mazingira magumu. Sasa unaporuhusu kosa kama hilo na mpinzani akanufaika nalo kwa kupata goli, ukikutana na mpinzani ambaye yuko vizuri kwenye kujilinda, maana yake shughuli imemalizika hiyo 1-0, umeangusha nyumbani kwa makosa yako mwenyewe. Kwa hiyo ni eneo ambalo naamini Mwalimu Fadlu ana kazi kubwa ya kufanya. Kwanza psychologically kuzungumza na wachezaji wake, wanapaswa kufanya kitu gani. Unajua ukiwa na mpira kwenye zoni ya kwenu, umakini unatakiwa uongezeke zaidi, kwa sababu kosa lako linaigharimu timu moja kwa moja. Kwa hiyo ni swala la concentration tu, na of course tuna madefender wazuri mno wa katikati pale, lakini lazima mwalimu afanye kazi kubwa ya kuzungumza nao, wanapaswa kucheza mchezo gani wanapokuwa na mpira kwenye eneo letu la ulinzi.
Watu ni kama walipata hofu baada ya kuona ile sabu ya Shema Mkono. Unazungumziaje hiyo sabu ya ulinzi?
Mwalimu ndo anajua zaidi, lakini nadhani alimwepusha na makosa zaidi pengine, sababu tayari ushafanya kosa, unaweza ukapoteza concentration yako, ukafanya kosa jingine dunia nzima ikakuangukia. Kwa hiyo mwalimu akaona wacha nimpumzishe, niingize mtu mwingine ambaye yuko fresh aende akacheze.
Mechi.
Ahmed, kiwango cha Awesu Awesu tunaona kwenye ubora wake dakika 90 na ameingia anaonyesha kitu kikubwa sana. Tumzungumzia.
Awesu Awesu, Captain Lucho ni mali kweli kweli, na hizi ndizo mechi ambazo unaweza ukaona ubora wake. Amezima pale, amefanya.